Leo ikiwa siku kuu ya utalii duniani, tunapata kutoka mbuga hii ya wanyama ya Nakuru ambapo maadhimisho yanazidi kupamba moto, na tutaweza tu kuzungumza na baadhi ya wale waliofika hapa, pengine kutuambia ni yapi wanayofanya hapa na siku hii wanaichukulia kivipi, hasa pia ukiangalia nyuma yangu na karibu hapa hivi ni kile chumba cha kile niseme kwamba kiutamaduni kidogo na pia ile ya kufurahisha ya kuvutia watalii, na tutaweza kuzungumza tu na mmoja wao angalau watupe hisia zao ni zipi hasa siku hii ikisherekewa hapa Nakuru.
Hamjambo nyinyi wote, sisi tunajiita Punda Milia Nakuru Camp. We are specialized with camping and we also have lodges that we offer. Most likely we give children's international schools and churches for camping and social gatherings.
Na pengine tuambie hali ya utalii ni vipi sasa hivi ukiangalia kwamba leo ni sherehe maadhimisho makuu ya siku ya utalii, ni vipi mnaichukulia nyinyi ka jamii ya pundamilia?
Tunaona ni itatusaidia sana juu tutakuwa na watalii wengi wakikuja kuangalia buda la Nakuru National Park na itakuwa plus kwetu as a tourism industry.
Rashid na Mashirima pia nitaweza kuzungumza na mmoja wao ambaye yuko hapa kandani mwetu aweze kutuambia pengine ni mambo yapi wanayojivunia kwa siku hii ya leo. Tukianza tu kwa kujitambulisha kwa jina, pengine utuambie siku hii ya leo ni vipi mmejiandaa nyinyi kwa kujitambulisha tu. Njoo karibu, njoo karibu. Utuambie wewe ni nani na ni vipi mnachukulia siku hii kuu ya maadhimisho ya utalii duniani.
Asante sana Bwana Evans. Kwa majina naitwa Jane Karanja. Mimi ni Managing Director wa Terra Madre Tours and Travel. Na siku ya leo tunaichukulia kama siku ya maana sana, juu ndio siku tunasherehekea umuhimu wa tourism katika nchi yetu, na sio nchi yetu pekee, lakini kwa dunia mzima. Kila mtu siku ya leo anajua kwa nini ni muhimu kuwa na maendeleo na uendelevu katika mambo ya utembezi.
Na pengine tunaposherehekea ni mambo kaa yepi ambayo tuseme kwamba maonyesho pia yako ni nyinyi kaa pengine nini kimeleta?
Sisi tumekuja kama tour operators. Hawa ni wale watu wanaoshughulikia kuhakikisha tunaeneza uzuri wa nchi yetu kwa watu wa Kenya na pia kwa watu wa nje. Kwa hivyo tuko hapa kwa maonyesho ya kuonyesha nini tuko naye, magari yenye tunawabebea, pia zile products tuko nazo kutoka jamii kwenye pia tunatembeza wageni wetu.
Swali la mwisho kwako, tuambie utalii ina umuhimu gani kwa uchumi wa jamii, na tuambie umuhimu wa utalii, na sasa hivi unavyoangalia inazidi kuimarika au inadidimia?
Tuseme utalii ni jambo la maana sana kwa jamii na kwa nchi pia, sababu inaleta fedha pia kwa nchi. Lakini pia sana sana kwa jamii ni muhimu wakati tuko na wageni wanaweza kujua zaidi juu ya jamii, vile wanavyoishi, utamaduni wao, vyakula. Kwa hivyo sisi kama Terra Madre Tours, ile kitu tunachukulia muhimu zaidi kwa utalii ni kuhakikisha wakati mgeni ametembea hapa ameweza kujua na kuelewa zaidi juu ya utamaduni, juu ya chakula na juu ya area yenye jamii wanaishi.
Rashid Abdalla na Mashirima Kapombe, vile mlivyosikia, huyu anakilisha jamii ya wale wanafanya moja kwa karibu sana na jamii ya Ogiek. Na ukiangalia mikononi mwangu ninayo asali kwa baadhi ya zile bidhaa wanaonyesha hapa hivi, na kwa ushirikiano na jamii hiyo ambayo nimeitaja, ni kwamba utalii unazidi kushika moto. Na kuhusiana na siku hii ambayo imeletwa hapa Nakuru kwa maadhimisho kufanywa Nakuru, niseme kwamba ni fursa nzuri ya watu wa hasa wale walio katika nyanja hii kuonyesha wale wanayotengeneza kutoka huku jimbo la Nakuru. Kwako studio, jina ni Evans Asiba.